Basi niekeni saa nini nizungumze.
Subiri, tunaanza mwanzo.
Nataka nini mniambie?
Bwana Mfaume.
Yes.
Mfaume Cup 2025. Tuambie mashindano yako kwenye hatua gani na ni nini kinachofuata?
MFAUME Cup bega kwa bega na mama 2025 ni mashindano ambayo kwanza yanatoa fursa kwa vijana kuonyesha vipaji vyao, yanakusanya watu kwa pamoja na pia vile kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza sekta ya michezo hapa nchini Tanzania. Lakini ombi langu ningependa nipate support kutoka kwa wadhamini na kwa wadau mbalimbali, kwa sababu mashindano ya robo finali yanaanza Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 5, lakini tayari nimeshauza gari yangu. Umeona, lakini sasa nusu finali nitauza nyumba, finali nitauza kiwanja, nitakuwa sina kitu. Kwa hiyo ningependa wadhamini wajitokeze kwa wingi kuweza kunisupport, na pia vile vile kwamba michezo ni furaha na yote kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na pia vile vile uwanjani kumetapakaa mabango ya Mheshimiwa Rais, watu ni wengi sana. Unaweza kusema mwitikio mashindano tuyapeleke hata Uhuru au uwanja wa Taifa, ni mwitikio mkubwa sana. Kwa hiyo ombi langu kwa wadau wajitokeze kuweza kunipa support. Peke yangu siwezi, na mashindano yanahitaji uendeshaji. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bondia mwenzangu, siku ya ufunguzi tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mipango na Uwekezaji na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo nilikuwa naye, na kwenye draw juzi nilikuwa naye. Ameona ni jinsi gani ninavyoteketeza pesa, lakini furaha yangu kwamba naamini vijana watapata nafasi, kwa sababu wakina Ibrahim Ajibu wanakuja kwa support, wakina Sele Bwenzi na wachezaji wengi wakina Shaib Ninja wanakuja kuwapa changamoto, na wanajua na wao wenyewe wamekubali kabisa, dai bwana vijana hawa kuchezea Simba, Yanga au Azam au hata timu ya taifa. Kwa hiyo viongozi pia nawakaribisha katika uwanja wa shule ya msingi Mpakani Mabibo yanapofanyika mashindano ya Mfaume Cup.
Ibra, wewe kama kijana, wewe kama bondia, tunaona unamsupport bondia mwenzako. Wito wako sasa kwa serikali juu ya mashindano haya ya Mfaume Cup.
Sisi kwanza wito wetu tunaomba, kwa sababu tushaona toka inaanza mwanzo tuko pamoja na ndugu yetu tunamsupport, inakuja mpaka robo finali tuko pamoja naye. Mwitikio wa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo tunaomba bwana support yenu serikali yetu Samia Suluhu Hassan mama yetu na serikali yetu kwa ujumla, tunaomba support yenu kwa sababu si bado tunaanza na kidogo mambo yashaenda mpaka sasa ishafika katika karibia kufika katikati, mambo yakaa sawa. Na mpaka tunaona kama vile na Mfaume sometimes hadi mechi labda tuipeleke labda uwanja wa Taifa siku ya ikifika finali au nusu finali tupeleke Taifa, kwa sababu watu ni wengi mpaka uwanja wa Mabibo wala utoshi. Tunaomba hii ni bega kwa bega kwa mama, tunaomba msaada serikali yetu na wadhamini wote. Tunaomba jamani mtusaidie, mtusupport ili mradi mambo yaende vizuri. Kijana wenzenu unaweza kusema Mfaume kajitolea kufanya kitu kama hicho, bali kujua vipaji vya mtaani, na visikote kwanza vipaji vyote vinaonekana mtaani. Vinaanza mtaani ndio vinaanza kujua baadaye vinajulikana kwamba sio yuko Simba, Yanga, sio Azam, sio nini. Kwa hiyo inakuwa inaanzia chini. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaanza juu moja kwa moja. Lazima kionekane chini afu ndio kinapelekwa juu. Kwa hiyo tunaomba support yenu serikali yetu na nyinyi wadhamini wote, mablaza wote, tunaomba tumsaidie chochote, 200, 300, 400, yani mradi tu jambo liende. Nguvu yetu ni ndogo, mpaka unasikia ndugu yangu kashauza gari sasa hivi hapa. Da bwana yeye. Nitakuwa nampa lift, lakini sasa hivi tufanye kwanza mambo yaishe kwanza ili tuendelee mambo mengine. Asanteni sana.
Tumeona kuna goli la mama kwenye vilabu vikubwa hivi vya Simba na Yanga. Kwenye ngumi kuna knockout ya mama, kwa maana ukimpiga mtu knockout kuna chochote unapaswa. Wewe sasa tuambie unachokitamani ama unachokiomba ni nini kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni serikali sikivu.
Mimi ninavyofahamu katika michezo, mtu anayefanya vizuri anapata zawadi. Kama tukizungumzia goli la mama kwenye ngumi kuna knockout ya mama, lakini kwenye Mfaume Cup mbona hakuna? Juzi kati nimeangalia mechi kati ya ilikuwa Narcos pamoja na Chirumba FC ya Magomeni. Mpira umepigwa juu, mchezaji wa Chirumba kama anaudaka ule mpira afu kautuliza. Uwanja mzima kaka umeshangilia. Kafanya vizuri, lakini nauliza huyu anachezea timu gani? Naambiwa tu bwana yuko Manzese hapo. Leo imeniuma sana sana sana. Kwa hiyo niwakaribishe viongozi wa timu kubwa mbalimbali kuja kuangalia vijana wana uwezo wa kuchezea Simba, Yanga au Azam au hata timu ya taifa. Yaani hilo ndio ombi langu. Na pia vile vile Mheshimiwa Msigwa, choo Mabibo utembee. Tunakuomba kiongozi wetu, kuna vipaji vingi sana na watu ni wengi sana, mwitikio ni mkubwa sana. Leo inaniuma, leo hii mashindano yangu yanakosa hata mchezaji bora. Man of the match kweli hayo mashindano gani? Na mashindano yangu yana kibali kutoka kibali cha manispaa, yana kibali kutoka DRFA pamoja na UFA. Ni mashindano makubwa. Kwa hiyo nahitaji support. Kiongozi Msigwa, nakuomba, mimi ni kijana wako na ni mtoto wa mama, na ndio maana mashindano yangu nimeita Mfaume Cup bega kwa bega na mama. Support yenu viongozi wangu, kwa sababu mtaani kuna vipaji kama alivyosema King Class Mawe, na kweli watu wanajua toka mwanzo nipo naye na anaona Na wachezaji wakubwa wanakuja kusupport kuwapa changamoto vijana, lakini wao wenyewe wachezaji wakubwa wamekubali kwamba watu ni hatari. Kwa hiyo mashindano yangu yataibua vipaji na yatakuwa ni moja ya kuwapa watu ajira. Kwa hiyo naomba support kubwa sana kutoka kwenu viongozi na wadau na wadhamini mbalimbali.
Yote kwa yote tunasema tunamuomba mama, lakini message kubwa iende kwa viongozi ambao wanaweza kutufikia sisi kwa urahisi, kwa sababu tuweze kumfuata mama moja kwa moja. Lakini tunaomba tu viongozi wetu ambaye mnaweza mkutufikia sisi kwa urahisi, mtusupport kwa hili kama mnavyotusupport kwenye masuala ya ngumi, tusupport na hili. Wadogo tuanze mdogo mdogo kupanda juu. Tuko pamoja sana.
Asante.